Naam, karibu muda na wakati mwingine. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi hii la penzi la Valentine Day. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Songa nami. Baada ya ile hali ya mshangao na furaha iliyotawala wakati wa uchumba wao usiku wa baharini, Danieli na Mariamu walihisi kana kwamba dunia ilikuwa yao wawili pekee. Macho yao yalijawa na nuru ya mapenzi, mioyo yao ikidunda kwa kasi moja, na ulimwengu ukazunguka kwa mwendo wa upole wa wimbo wa penzi lao jipya. Walitembea polepole kando kando ya bahari, mikono yao ikiwa imefungamana kana kwamba hawataki kuachana hata kwa sekunde moja. Maji yalikuwa yakigusa nyayo zao kwa upole, na upepo mwanana ulivuma ukicheza na nywele ndefu za Mariamu zikipepea kwa mtindo wa kipekee uliozidi kumpa haiba na mvuto wa hali ya juu. Danieli alisimama ghafla, akamvuta Mariamu karibu zaidi, mikono yake ikizunguka kiunoni mwake, yani katika kiuno cha Mariamu, kwa upole wa mtu anayetaka kuulinda upendo wake na maisha yake. Alimtazama machoni na kwa sauti ya upole na hisia nzito, ndipo akasema, Mariamu, moyo wangu haujawahi kuhisi hivi, yani haujawahi kabisa kuhisi hivi hapo awali. Unanifanya nihisi kama ndoto ya milele inayogeuka kuwa kweli. Unanifanya niamini kwamba mapenzi ya dhati yapo. Naomba nikuahidi hapa, chini ya anga lililopambwa na nyota na mwanga anuai, kwamba nitakupenda kwa roho yangu yote, kwa nguvu zangu zote na kwa akili zangu zote, leo, kesho, daima na milele. Mariamu alihisi macho yake yakijaa machozi ya furaha. Aliinua mkono wake na kugusa shavu la Danieli kwa upole, akihisi joto lake na dhati, joto lake la dhati na maneno yake anuhai yaliyozidi kupembua moyo wake. Mariamu alihisi macho yake yakijaa machozi ya furaha. Aliinua mkono wake na kugusa shavu la Danieli tena kwa upole, akihisi joto lake la dhati na yale maneno matamu aliyokuwa akiambiwa. Alipumua kwa kina, kisha akasema kwa sauti nyororo, Danieli, hujui kwa muda gani nilisubiri mtu kama wewe. Umekuwa mwanga wa maisha yangu, pumzi yangu, furaha yangu na sababu yangu ya kuamini tena katika mapenzi ya kweli. Nikishika mkono wako najihisi salama. Kila neno lako linanifanya nipotee katika ulimwengu wa upendo na furaha, na kuahidi nitakuwa nawe daima. Danieli alimsogelea zaidi, akaegemeza paji lake la uso kwenye kichwa chake, mapua yao yakigusana kwa upole. Walikaa hivyo kwa muda wakisikilizana, mioyo yao ikidunda kwa mapigo yaliyofanana. Upendo ulikuwa umefika upeo wa hisia zake. Waliendelea kutembea hadi kwenye hoteli yao ya kifahari iliyokuwa na mandhari nzuri ya bahari, yani ilikuwa kando kando mwa ile sehemu waliokuwa wamekaa. Chumba chao kilikuwa kimepambwa kwa mishumaa iliyotoa mwangaza wa kuvutia, maua mekundu ya waridi yaliyotapakaa juu ya kitanda na harufu tamu ya lavenda iliyoleta utulivu wa kimapenzi hewani.
Mariamu alisimama mlangoni akishangaa uzuri wa mandhari hiyo. Aligeuka kumtazama Danieli kwa mshangao wa hali ya juu, macho yake yakiwa na mng'ao wa furaha. "Umefanya haya yote kwa ajili yangu?" aliuliza Mariamu kwa sauti ya chini yenye hisia nzito. Ndipo Danieli alimsogelea, akaushika uso wake kwa mikono yake miwili na kwa sauti nzito akasema, "Kila kitu ninachofanya Mariamu ni kwa ajili yako. Unastahili kila kitu na unastahili furaha maishani mwako. Tena tabasamu lako kwangu ni furaha nzuri na nzito, na kila kumbukumbu ya kipekee nitakayokupa kwako ni thamani yako." Mariamu alihisi mwili wake ukipata msisimko wa mapenzi, hisia zikiwa kali zaidi kila sekunde iliyopita. Aliinua uso wake na kabla ya kusema neno lingine, Danieli alisogeza midomo yake na kuigusa lipsi za Mariamu kwa busu la upole lakini lenye hisia nzito. Busu hilo lilikuwa tamu, la polepole na la mapenzi yaliyojaa kiu kila mmoja wao. Busu lao lilipoendelea, dunia ilionekana kusimama. Hisia kali zilijaa kati yao na mioyo yao ilidunda kwa mapigo yenye mwangwi wa mapenzi. Danieli alimpapasa Mariamu kwa upole, vidole vyake vikisafiri polepole kutoka shavu hadi kwenye nywele zake ndefu zilizoshuka kwa uzuri na umaridadi, huku akimsogeza taratibu kwenye kitanda. Mariamu alifunga macho yake akihisi joto la mapenzi likizidi kuzunguka. Ilikuwa kama ndoto, yani ndoto ambayo hakutaka iamke kamwe. Danieli alitamka kwa sauti nyororo, moyo wake ukijawa na shauku, "Nipo hapa Mariamu, na nitakuwa hapa daima." Ndipo Mariamu alijibu kwa sauti nzito yenye msisimko na upole, "Asante, nashukuru." Kisha aliweka mikono yake kiunoni na kumsogeza karibu zaidi, wakihisi joto la miili yao likichanganyikana. Mwanga wa mishumaa uliongeza haiba ya mandhari, tena ukipenya polepole na kutengeneza kimvuli laini kwenye nyuso zao. Alinyanyua uso wake, macho yake yakimulika kama nyota za usiku. Aliweka kiganja chake kifuani mwa Danieli, akiweka kuhisi mapigo yake ya moyo kama muziki wa asili uliochezwa kwa ajili yao wawili tu. "Ninapokutazama najua kuwa mimi ni mwanamke mwenye bahati zaidi hapa duniani," Mariamu alizungumza kwa sauti ya upole, macho yake yakieleza kila neno alilohisi ndani ya moyo wake. Daniel alicheka kidogo, kisha akashusha pumzi nzito. "Sikuwahi kufikiria kuwa kuna mtu atakayenifanya nijihisi hivi. Umeleta mwanga kwenye maisha yangu, Mariam. Huwezi kuelewa jinsi ninavyokupenda." Mariam alifurahi sana kusikia maneno yale, na bila kusita alimvuta Danieli karibu zaidi. Kichwa chake kiliegemea kwenye kifua chake, masikio yake yakisikiliza mapigo ya moyo wake. Ilikuwa ni ishara ya upendo wa kweli, mahaba yaliyopitiliza maelezo. Danieli alimpapasa mgongoni kwa upole, akihakikisha kwamba alikuwa salama mikononi mwake. Kisha alianza kumtomasa tomasa taratibu kwa ubazito lililo na upendo wa dhati. Baada ya muda walikaa kitandani wakiwa wamejifunika na blanketi laini. Mawazo yao yalikuwa kwenye mustakabali wa mahaba yao.
Walizungumza ndoto zao, maisha yao yajao, akimpapasa papasa kwa umaridadi zaidi. Ndipo alimpiga denda zuri lenye mvuto wa kila namna, kuashiria huba zito lililobeba upendo wao. Ndipo alipoanza kumvua gauni lake jekundu tena taratibu. Mariamu alikuwa ameumbika, alikuwa na umbo bora na lenye mvuto, na hapo ndipo walipozidi kuendelea kupeana mahaba. Danieli alikuwa sio mwepesi na wala hakuwa mnyonge. Alianza kuonyesha ufundi wake na ustadi wake kwa kumbeba juu juu, huku wakiendelea kupigana romansi zuri lililobeba upendo wa dhati, huku zikizidi kusisimua hisia. Ndipo alipoanza kumchojoa nguo moja moja alizokuwa amezivaa, kisha akatoa yale maua, kisha akatoa ile mishumaa iliyokuwa kitandani, na ndipo moja kwa moja Mariamu alijilaza kitandani, huku Danieli akianza taratibu kumnyonya shingo yake maridhawa iliyokuwa na pingili pingili, yani shingo ya cheni. Mariamu alionekana kusisimka mno juu ya penzi zito alilokuwa akilipata kutoka kwa Danieli. Alimvua taratibu nguo zake, ndipo naye Danieli alibaki akiwa na boksa yake, huku mashine yake ikiwa imesimama barabara. Ndipo Mariamu alianza na yeye kuonyesha ustadi wake aliojaliwa na Maulana. Danieli alizidi kunyonya zile chuchu zake zilizosimama tena taratibu, huku akishuka mpaka kwenye kitovu chake. Kitovu cha Mariamu kilikuwa kimeingia kwa ndani, basi kilikuwa kikimsisimka mno. Alijikuta akichekacheka kuonyesha kwamba huba zito linamwingia ndani ya mwili wake. Danieli alizidi kufanya ufundi na kumchezea mtoto wa watu tena taratibu. Mariamu alijikuta akishindwa kuvumilia, akilia kwa sauti ya mahaba na sauti tamu zilizozidi kumchanganya Danieli. Pale tu alipojikuta akianza kulamba sehemu hadi ya ikulu, Mariamu alishindwa kuvumilia, alipiga kelele na miguno isiyo na idadi. Haikuchukua muda, Mariamu alikuwa amefika kwenye kilele cha mlima, na hapo ndipo Danieli aliona ni muda muafaka wa kuanza kupeana mahaba. Walipeana mahaba matamu, tena mahaba mazito, mahaba yaliyokuwa yakisisimua miili yao. Ndipo baada ya dakika walikuwa wameshamaliza kupeana mahaba yao. Waliingia chooni, bomba la mvua likawa limefunguliwa. Walikumbatiana huku wakiendelea kupigana romansi, yani mahaba yaliyokuwa matamu. Dakika zilipita, lakini kwao walihisi kama sekunde. Baada ya muda walirudi kitandani na kukaa wakiwa wamejifunika na blanketi laini. Mawazo yao yalikuwa kwenye mustakabali wa mahaba yao. Walizungumzia ndoto zao, maisha yao yajayo na jinsi ambavyo walitaka kufanya kila siku kuwa maalumu kwa ajili ya mapenzi yao. Amina aliweka kichwa chake begani mwa Danieli akifumba macho kwa utulivu. Nataka kila siku uwe kama huu, Danieli. Nataka tukae hivi milele. Danieli alimbusu kwenye paji la uso wake tena kwa upole, kisha akamwambia, naahidi kila siku nitakufanya uhisi kama ni Valentine Day. Wewe ni zawadi ya thamani ya maisha yangu.
Walijifunika zaidi kwenye blanketi, wakihisi joto la mapenzi likiwazunguka ndani yao. Usiku ulikuwa mrefu, lakini ulikuwa mtamu na mfupi kwa mahaba. Lakini kwao haukuwa wa kawaida. Ulikuwa wa kumbukumbu stahiki, usiku wa mapenzi ya dhati. Miezi 6 baada ya usiku ule wa kumkumbukwa, mapenzi ya Danieli na Mariamu yalizidi kunawiri kama ua lililoonyeshewa na mvua ya baraka. Kila siku ilikuwa kama Valentine Day kwao. Busu la asubuhi, maneno matamu ya mchana na kumbatio la jioni lililojawa na upendo wa dhati. Kila wakati alihakikisha Mariamu anafurahia maisha. Alimpeleka kwenye matembezi ya kushangaza, alimpikia chakula cha jioni kwa mshangao, na kila siku alimfanya ahisi thamani yake. Mariamu naye alimpenda kwa moyo wake wote, akimpa utulivu, upendo na uaminifu usiokuwa na mipaka. Katika moja ya siku zao za furaha, walikuwa wakitembea kando ya fukwe wa bahari jioni, upepo mwanana ukipuliza nywele za Mariamu, huku jua likizama taratibu. Alipogeuza uso wake kumtazama Danieli, aligundua macho yake yakiwa na mwangaza wa ajabu, mwangaza wa mtu aliyefanya uamuzi wa maisha. Danieli alipiga magoti mbele yake, akifungua kijisanduku cha pete iliyong'aa mithili ya nyota. Mariamu, tangu siku ya kwanza nilipokutana na wewe, moyo wangu umekuwa sababu ya tabasamu langu. Ulijua kuwa wewe ndiwe chaguo langu sahihi. Kila siku umekuwa sababu ya tabasamu langu, na sitaki kuishi maisha yangu bila wewe. Ndipo Danieli akamwambia, "Will you marry me?" Machozi ya furaha yalitiririka mashavuni mwa Mariamu. Alishusha pumzi mzito, akamshika Danieli kwa mikono yake miwili na kusema kwa sauti iliyojaa upendo, "Ndiyo, ndiyo, sitamani chochote zaidi ya kuwa na wewe, na nahitaji uwe mume wangu." Danieli alisimama na kumkumbatia kwa nguvu, wakizunguka kwa furaha kama watoto. Bahari ilishuhudia upendo wao baada ya kuveshwa pete, mawimbi yakipiga kwa shangwe kama kwamba yakiwapongeza kwa hatua yao kubwa ambayo walikuwa wamechukua. Miezi 6 baadaye, siku yao kubwa ilifika. Kanisa lilipambwa kwa maua meupe na mekundu, hewa ikiwa na harufu ya upendo na amani. Wageni walivaa mavazi ya kifahari, wote wakishuhudia siku ya kihistoria. Mariamu alitembea kuelekea madhabahuni, gauni lake jeupe likimetameta kwa mwangaza wa jua. Danieli akiwa amevalia suti nyeusi yenye umaridadi, alimtazama kwa macho ya mtu aliyepata baraka kubwa maishani. Alipofika mbele yake, walishikana mikono kwa upole. Mchungaji alianza kuwasomea maneno matakatifu ya ndoa, na kila neno lilikuwa na uzito wa maana kwao. Danieli, je, unakubali kumchukua Mariamu kuwa mke wako, kumpenda, kumheshimu na kuwa mwaminifu kwake katika shida na raha mpaka kifo kiwatenganishe? Ndiyo, nakubali, Danieli alijibu kwa sauti thabiti, macho yake yakiwa na mwanga wa furaha isiyoelezeka. Mchungaji aligeuka kwa Mariamu. Mariamu, je, unakubali kumchukua Danieli kuwa mume wako, kumpenda, kumheshimu na kuwa mwaminifu kwake katika shida na raha Mpaka kifo kiwatenganishe? Mariamu alipumua kwa kina, akimtazama Danieli kwa macho yaliyojaa mapenzi. "Ndiyo, nakubali," alijibu kwa sauti ya upole, lakini iliyojaa uhakika. Mara baada ya maneno hayo, Danieli aliweka pete kidoleni mwa Mariamu, naye akafanya vivyo hivyo. Kisha mchungaji alitangaza, "Kwa mamlaka niliyopewa, ninawatangaza kuwa mume na mke. Danieli, unaweza kumbusu bibi harusi wako." Ukumbi mzima ulilipuka kwa shangwe. Danieli alimvuta Mariamu kwa upole na kumbusu kwa mahaba mazito. Kelele za shangwe zilijaa hewani, wageni wakitupa maua na kupiga makofi kwa furaha wakati wa tafrija. Danieli na Mariamu walisimama mbele ya wageni wakishikana mikono. Danieli alichukua kipaza sauti na kusema waziwazi, "Leo tunasherehekea sio tu ndoa yetu, bali safari yetu ya upendo. Siku tulipokutana hana kwa hana ilikuwa sikukuu ya Valentine Day. Hakika nilihisi kama moyo wangu ulipata. Hakika nilihisi moyo wangu kama ulipata nyumbani kwake. Kila siku imekuwa ya kipekee. Amefanya kila siku iwe maalumu katika maisha yangu. Danieli amenionyesha kuwa mapenzi ya kweli yapo. Daima nitampenda. Amenilinda na amenipenda bila masharti, na kwa hilo ninashukuru. Leo naahidi kumpenda kila siku kwa moyo wangu wote." Wageni walishangilia kwa shangwe, baadhi wakifuta machozi ya furaha. Miaka 5 baadaye, Danieli na Mariamu walibarikiwa na watoto wawili, binti mmoja na mvulana. Familia yao ilikuwa na furaha na ndoa yao ilibaki kuwa mfano wa upendo wa kweli. Kila siku Danieli alimkumbusha Mariamu jinsi alivyo baraka maishani mwake. Kila usiku waliendelea kushikana mikono kama walivyofanya siku ya kwanza walipokutana kwenye Valentine Day. Walisafiri pamoja, wakalea watoto wao kwa maadili ya upendo na uaminifu. Kila siku ya Valentine Day ilikuwa maalum katika maisha yao, lakini walihakikisha kila siku nyingine pia inajawa na upendo. Kwao ndoa haikuwa mwisho wa safari yao ya mapenzi, bali ilikuwa mwanzo mpya wa mapendo, maisha matamu tena mubashara. Huu ni mwisho wa simulizi na hadithi hii nzuri ya kusisimua ya penzi la Valentine Day. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, lakini pia embo komenti, umeionaje simulizi hii? Usisahau muda na wakati mwingine, songa nami katika simulizi zingine. Asante.